Habari za ulimwengu. Njombe. Ajinyonga baada ya kutotajwa jina kwenye misa ya shukrani. Ajinyonga baada ya mchungaji kutotaja jina lake kwenye misa ya shukrani. Raban Lazaro mwenye umri wa miaka 48 amefariki kwa kujinyonga na waya kwa madai ya kutoridhishwa na kitendo cha mchungaji wa kanisa la Moravian kushindwa kumtaja jina wakati wa misa ya shukrani iliyofanywa na mkewe baada ya mtoto wao kupona majeraha ya kuvunjika mguu. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe, Hamisa Hamisi Isa, amesema mtoto wa familia hiyo mwenye umri wa miaka 10 alivunjika mguu na kupelekea familia kuzunguka katika hospitali tofauti kupata matibabu na kisha kupona, jambo ambalo limemsukuma mama kwenda kanisani kutoa sadaka ya shukrani. Ni taarifa kutoka kule mkoani Njombe. Raban Lazaro mwenye umri wa miaka 48 amefariki kwa kujinyonga na waya kwa madai kutoridhishwa na kitendo cha mchungaji wa kanisa la Moravian kushindwa kumtaja jina wakati wa misa ya shukrani iliyofanywa na mkewe baada ya mtoto wao kupona majeraha ya kuvunjika mguu. Dar es Salaam. Watu wanne wafariki, 17 wajeruhiwa baada ya jengo kuporomoka. Watu wanne, wanawake wawili na wanaume wawili, wameripotiwa kufariki dunia huku wengine 17 wakijeruhiwa baada ya jengo lililokuwa linajengwa eneo la Goba kwa Awadhi jijini Dar es Salaam kuanguka nyumba za jirani. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James amesema wanaendelea kuangalia iwapo kuna wengine waliojeruhiwa. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam. Watu wanne, wanawake wawili na wanaume wawili, wameripotiwa kufariki dunia huku wengine 17 wakijeruhiwa baada ya jengo hilo ni ghorofa lililokuwa linajengwa eneo la Goba kwa Awadhi jijini Dar es Salaam kuangukia nyumba za jirani. Hivyo mkuu wa wilaya Ubungo Kheri James amesema wanaendelea kuangalia iwapo kuna wengine waliojeruhiwa. Afrika Kusini. Hospitali zimejipanga kupokea wagonjwa wa kirusi cha Omicron. Afrika Kusini, Rais Cyril Ramaphosa anasema hospitali nchini humo zinaandaliwa kulaza wagonjwa zaidi wakati wa kirusi cha Omicron ikiendelea kuenea kupelekea wimbi la nne. Rais Ramaphosa anasema idadi ya maambukizi ya siku inaongezeka mara 5 zaidi ya wiki iliyopita. Pia amewataka wananchi kupata chanjo, kuvaa barakoa na kuepuka misongamano ili kupunguza maambukizi. Ni taarifa kutoka kule Afrika Kusini. Rais Ramaphosa amesema hospitali nchini humo zinaandaliwa kulaza wagonjwa zaidi wakati kirusi cha Omicron kikiendelea kuenea na kupelekea wimbi la nne. Myanmar. Aung San Suu Kyi ahukumiwa kifo cha miaka 4. Kiongozi wa Myanmar aliyetolewa madarakani na jeshi amehukumiwa kifungo cha miaka 4 gerezani, ikiwa ni mwanzo wa kutolewa hukumu ambayo inaweza kupelekea afungwe jela maisha. Aung San Suu Kyi ambaye amekuwa kifungo cha nyumbani tangu Februari 2021 baada ya jeshi kufanya mapinduzi, anakabiliwa na mashtaka 11 ambayo ameyakataa. Kifungo cha miaka 4 ni baada ya kukutwa na hatia ya uchochezi na kuvunja kanuni za COVID-19 chini ya sheria ya majanga ya asili. Ni taarifa kutoka kule Myanmar. Myanmar, Aung San Suu Kyi ahukumiwa kifungo cha miaka 4 jela. Kenya. Kenya, wasafiri wote kulazimika kuwa na cheti cha chanjo.
Kenya imetangaza hatua kali zinazolenga kuzuia kuenea kwa aina mpya ya COVID-19. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema itakuwa ni lazima kwa wageni kuwa na cheti cha chanjo kabla ya kuingia nchini humo. Waziri amesema wale ambao wako ng'ambo wakiwemo wageni, ikiwa wanataka kuja nchini kwetu Kenya, lazima wapewe chanjo ili waweze kuingia. Ameongeza, kama hujachanjwa na unataka kuingia kwenye ndege, gari au hata ofisi za serikali, ukitaka kuja ofisini kwangu hivyo usije, piga simu tu. Ni taarifa kutoka kule nchini Kenya. Kenya imetangaza hatua kali zinazolenga kuzuia kuenea kwa aina mpya ya COVID-19. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema itakuwa ni lazima kwa wageni kuwa na cheti cha chanjo kabla ya kuingia nchini humo. Hivyo wasafiri wote kulazimika kuwa na cheti cha chanjo ya COVID-19. Na katika ripoti maalum, watengenezaji wa silaha hawajapata anguko la kiuchumi. Ripoti mpya taasisi ya kimataifa inayohusika na amani SIPRI inasema watengenezaji wakubwa wa silaha duniani kwa kiasi kikubwa hawajakumbwa na anguko la kiuchumi lililosababishwa na COVID-19. Kwa ujumla, kampuni 100 za juu zimeshuhudia ongezeko la faida kwa asilimia 1.3 licha ya uchumi wa dunia kushuka kwa zaidi ya asilimia 3. Marekani imeendelea kuongoza katika utengenezaji wa mauzo ya silaha duniani, huku watengenezaji wa silaha wa Marekani wakichukua kampuni 41 miongoni mwa 100 duniani. Mauzo ya asilimia zao yalifika dola bilioni 285 mnamo mwaka 2020, sawa na asilimia 1.9 ya ongezeko la mwaka hadi mwaka. Ni taarifa katika ripoti maalum, watengenezaji wa silaha hawajapata anguko la kiuchumi. Ethiopia. Serikali yatangaza kudhibiti miji miwili iliyokuwa chini ya TPLF. Ethiopia. Serikali imesema vikosi vyake vimeidhibiti tena miji ya Dessie na Kombolcha ambayo ilishikiliwa na wapiganaji wa TPLF kwa takribani mwezi mmoja. Hofu ya wapiganaji wa Tigray kuingia mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa imepelekea nchi kadhaa zikiwemo Ufaransa, Marekani na Uingereza kuwahimiza raia wao kuondoka nchini humo. Hata hivyo, serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed imeendelea kusisitiza mji huo upo salama. Ni ripoti kutoka kule nchini Ethiopia. Serikali yatangaza kudhibiti miji miwili iliyokuwa chini ya TPLF. Hivyo serikali imesema vikosi vyake vimedhibiti tena miji ya Dessie na Kombolcha ambapo ilishikiliwa na wapiganaji wa TPLF kwa takribani mwezi mmoja.
Kupata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa, Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.